Mtanzania kwamba imeona kwa zile hatua ambazo imepiga, ingawa ni kubwa na watu wengi wanaipongeza, lakini imeona kwamba Watanzania na pengine Afrika Mashariki na Kati kiujumla wanahitaji kupata kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho wanakipata.
Sawa sawa, ndio kabisa kabisa.
Na wanakipataje? Ni kwa kuwapa vifaa bora na teknolojia bora zaidi ya ile ambayo ilikuwepo, kwa maana ya kwamba ndio kama hii leo tunashuhudia kwamba matukio makubwa kama haya yanayofanyika leo ni historia kubwa kwenye historia ya nchi yetu, kwa sababu hakujawahi, yani hakujawahi sidhani na sidhani kwa kipindi cha hivi karibuni kwamba kumewahi, na hata huko nyuma kwamba kumewahi kutokea teknolojia na vifaa vya hali ya juu na vya kisasa kama ambavyo tumeviona hii leo na ambavyo vinakwenda sasa kutumika katika matukio mbalimbali ya ligi kuu yetu ya Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho la CRDB pamoja na matukio mengine ya kimichezo, kwa sababu Azam ni nyumba ya michezo.
Expose game on Tanzania bara.
Michezo mingi tumeona imepiga hatua. Kwa hiyo uwepo wa vifaa kama hivi na teknolojia kama hii sasa ambayo inakwenda kuzinduliwa, maana yake sasa ni fursa pana kwa michezo na wanamichezo na Watanzania kwa ujumla kupiga hatua kwa sekta yetu ya michezo.
Na sio michezo tu, nimeona pia hata ulimwengu wa habari kwa maana ya news and current affairs, mambo yanakwenda kubadilika kabisa. Kwa mfano kubadilika kwa taarifa ya habari kutoka muda ambao ulikuwa umepangwa, lakini pia mambo mengine kadha wa kadha, uchambuzi ndani yake, kusema kweli ni hatua kubwa sana. Pamoja na mambo mengine, kwanza tukamsikie kabla ya kualika wachambuzi wangu hapa, tukamsikie aliyekuwa mwenyeji, unaweza ukasema hivyo, ama mgeni rasmi kwenye tukio hili ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa neno, kisha nije niwakabidhi kijiti vijana wangu hapa kuja kuchambua na kudadavua.
Tukio hili la uzinduzi wa vifaa hivi vya kuzalishia na kurushia matangazo ni tukio ambalo sisi tutaendelea kulikumbuka wakati wote, kwa sababu tumeshaanza kuona mafanikio kadhaa na nchi yetu imeanza kutambulika kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC, bara la Afrika, na sasa tunaona pia hata duniani tunatambulika kwa namna mbalimbali, nitakuja kuzieleza huko chini. Leo binafsi kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimepata nafasi ya kuja kushuhudia historia hii na itanipa nafasi ya kulisema ndani ya serikali namna ambavyo makampuni ya Bakhresa kwa ujumla wake, lakini pia Azam Media Limited inavyoendelea kuiunga mkono serikali yetu katika kufanya maboresho kwenye sekta ya habari. Ndugu viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi za serikali pamoja na viongozi wa makampuni ya Bakhresa, Azam Media Limited mkiwemo, nimepata nafasi ya kukagua mabanda ya maonyesho na kupata taarifa za utendaji wa kampuni ya Azam Media Limited katika kila banda. Nimepata nafasi ya kukagua mitambo ya uzalishaji na urushaji wa matangazo mbalimbali. Lakini mwisho tumekuja kuona mtambo ambao tulikuwa tunahitaji sana hapa nchini ambao utatumika kwenye sekta ya michezo.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa akiwapa heko, shumbe na kongole viongozi wa Azam Media Limited kwa uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya habari na mawasiliano, lakini pia hakusita kuwapigia chapuo kwenye kile ambacho Azam wanakifanya. Charles Abel, umemsikia waziri anasema amejisikia fahari kwanza kuwa sehemu ya historia ya kile ambacho kimefanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, lakini ametembelea mabanda maalum ambayo yametengwa kuonyesha utendaji wa vifaa na mitambo ya Azam TV vile ambavyo inafanya kazi. Michael.
Ni kwanza kama alivyosema, ni tukio kubwa, ni tukio la kihistoria kwa nchi yetu. Wajua, Azam TV kwangu mimi ni Ni unazungumzia dude fulani hivi ambalo halielezeki, yani dude kubwa kweli kweli ambalo ukiacha kwenye uwekezaji wa vifaa, lakini pia ni miongoni mwa TV chache barani Afrika zenye idadi kubwa ya watu, yani maslahi ambayo watu tunayapata kutoka hapa kwa uwepo tu wa Azam Media Limited ni kwa kiwango kikubwa, yani watu wengi umegusa maisha ya watu, lakini kwenye
Kubwa. Ndio.
Nikukatisha kidogo. Sio TV, ni chombo cha habari chenye watu wengi zaidi, chenye ajira, yani kilichotoa ajira nyingi zaidi.
ya kabisa. Kwa hiyo kwa
Na huo ndio maana halisi ya uandamizi.
Ndio ukweli huo. Na huo ndio ukweli.
sio nini
Sio TV, ni chombo cha habari.
Yaani sio TV peke yake, ni chombo cha habari kwa maana
ya kabisa
Maana kwenye yale mabanda leo pia nimeshuhudia, nilikuwa namtazama Baron Abdallah Muhuza akizungumzia UFM, akijaribu kuchambua, na nilikuwa namuona wakati anamuelezea pale waziri mkuu kwamba tuna studio mbili, ikitokea kuna shida yote ambayo imejitokeza, studio zetu mama ni hii, tunaweza tukahama hapa, alafu ana studio kwa ajili ya kufanyia mahojiano na mgeni.
magazeti, redio.
Kwa hiyo alikuwa anamuelezea, maanake sasa ukizungumza media sasa ndio unazungumza Azam TV ndani yake, unazungumza watu wa online kwa maana ya YouTube, unazungumza Instagram, unazungumza na hiyo UTV ambayo iko ndani yake.
inafunikwa
Kwa ndio maana Charles hapa akakupigilia msumari wa mwisho, ukisema TV tu maanake unasema Azam TV yetu, yani ni TV tu kwa maana ya Azam TV. Kwa hiyo ni media ambayo ujambo, lakini da utafika mbali.
dude kubwa. Niko vyema yani, kimsingi ni ukiangalia watu ambao wameguswa na Azam Media ni wengi, ni wengi kweli kweli, lakini pia kwenye tukio la leo hili linaonyesha ni dhamira gani ambayo kampuni iko nayo.
Ni wengi kabisa.
Ujue kuzindua OB kama zile sio tukio la kawaida. Kwanza inaonyesha ni kwa namna gani kwamba kampuni inadhamiria kuupeleka mpira wa Tanzania. Sio tu mpira, michezo kiujumla ama tasnia ya habari katika nchi yetu, kwa sababu sio tu watu wa soka ambao watanufaika, sio watu wa ngumi ama michezo mingine, sio watu wa habari peke yake ambao watanufaika, lakini ni jumuiya yote ya watu wa habari. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ni tukio kubwa ambalo lina tija kwa nchi yetu. Yeah.
Nimeona watu mbalimbali, waandishi wa habari walikuwepo kutoka vyombo vingine kwa ajili ya kwenda kuripoti na kutoa taarifa. Nimeona wasanii wa muziki, wasanii wa maigizo ambao wanapata nafasi kupitia chaneli ya sinema zetu ambayo ipo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV na watu wengine wengi ambao, lakini nimependa zaidi kama utamfuatilia ama ulikuwa unafuatilia waziri mkuu, kuna mahali alimwambia rais wa TFF ili miaka 10 ya Azam TV ikiwezekana mkae chini muangalie namna ya kutanua wigo.
Yeah, kwa maana ya TV rights kwenye ligi kuu. Na nitakwambia tu kwamba hata ligi kuu ya nchini Uingereza imekuwa imefika hapa kwa sababu ya kupata kwa haki za matangazo. Mwaka 92 kwa maana 1992 kutoka kwenye ligi daraja la kwanza kuingia kwenye Premier League kwa sababu ya kupata haki za matangazo.
Sawa sawa.
Tunaizungumzia ligi kuu ya Tanzania imeingia
Na wakati ule mwanzoni ilikuwa Barclays kama utakumbuka, Charles Abel ndio alikuwa anadhamini.
Nakumbuka.
Kwa hivyo unapozungumzia mapinduzi ya soka ni kuhusiana pia na haki za matangazo ambayo ndio imekuwa yakitoa hela nyingi kwenye klabu. Sasa ukiangalia katika soka la Tanzania, Azam FC walikuwa wanaanza kiashiria kwamba walikuwa wanajua wanapotaka kwenda. Utakumbuka mwaka 2013 dabi ya kwanza dakika kwamba walionyesha mwezi wa 12 tarehe 9 ambayo iliisha kwa 3-3 3-3 kama utakumbuka, ile Kinangasa wanaahidi. Nakumbuka ndio walikuwa wameanza pale. Lakini ukiangalia kwa sasa unakuja kuona mpaka dabi ya mwisho ya dabi ya Kariakoo kamera 23 inakupa picha kwamba ni kwa kiasi gani wanaopeleka mpira wa Tanzania mbali zaidi.
Na kwa faida tu anaweza mtozi wakati Leonard unamalizia akatuletea zile picha kwa wale ambao walikuwa wamezongwa na mazonge, maana mazonge huwa ndio yanawazonga watu.
Ndio. Mzungu ya ndio.
Zile picha za uwanja wa Benjamin Mkapa, jinsi tukio lilivyokuwa linafanyika, mtozi kama itampendeza, maana hii iko ndani ya umiliki na mamlaka ya mtozi.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Mtozi anaweza akasema mimi sileti, naweka picha yako tu hapo wakati unaongea, lakini kama itampendeza atuletee zile picha watu waweze kujionea.
Asante sana. Kwa hivyo yes. Yeah, kwa hivyo
Na wakati huo huo pia tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za Michezo na burudani na pamoja na mambo mengine pia, lakini tukamsikie CEO wa Azam Media Limited Patrick Kahemele.
Leo pia tumeongeza chaneli nyingine ya nne ya Azam Sports 4 ambayo nayo pia ni HD, ambapo kwa kupitia hadhara hii napenda kutangaza kwamba chaneli hii pia itahusika kuonyesha ligi za Italia, yani Serie A na La Liga, ambayo hapo nyuma tulikuwa tukionyesha, lakini baadaye tulipoteza hiyo haki, lakini tumeipata tena. Kwa hiyo msimu huu wapenzi wa mpira pamoja na ligi pendwa ya Tanzania ambayo wanaishuhudia na ile ya Zanzibar na ya Kenya, lakini pia watapata nafasi ya kushuhudia Bundesliga, La Liga na Serie A.
Bundesliga, La Liga na Serie A ndani ya Azam TV, burudani kwa wote. Hapo ndo mtu pasi kubanduka. Charles Abel.
Naam.
Bana, nilikuwa nakusikia kwamba wewe ni miongoni mwa wafuasi na unapendelea sana kufuatilia Bundesliga, lakini pia unafuatilia sana La Liga na ukawa unaniambia kuna wakati nilitamani Azam warudishe La Liga kwa sababu ya Kylian Mbappe. Sheikh, kilio chako kimesikika.
Inshallah.
Msimu ujao utaishuhudia La Liga kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Lakini pamoja na mambo mengine, unakumbuka ligi wakati nakwenda kumalizika msimu ulioisha, mechi zote zilikuwa mubashara.
Yes.
Tumeongeza pia channel moja nyingine kutoka Azam Sports 1, Azam Sports 2, 3, sasa tutakuwa tuna Azam Sports 4. Mambo yana mamboye kama wasemavyo Waswahili. Sasa Charles, nafikiri tuingie kwenye kitivo chetu cha taarifa ambazo tumezikusanya. E bana, tunaanzia kwenye pre-season. Timu nyingi sana kwa sasa zipo kwenye maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano mengine ambayo watakwenda kushiriki. Tumeshuhudia timu kama Azam, timu kama Simba, Yanga, Coastal Union na timu nyingine zote ambazo zimeshaanza maandalizi ya msimu ujao. Madhumuni ya pre-season kwenye mpira wa miguu na malengo yake, nikianza na Charles Abel, alafu atakuja Michael, alafu tamalizia bwana mdogo Leonard Musikula. Pre-season, timu zipo kwenye maandalizi ya pre-season.
Pre-season ina maana mbili.
Ndio.
Kwa maana ya kwanza ni upande wa ufundi, kuandaa wachezaji kwa maana ya miili, mbinu na ufundi kwa ajili ya kuingia katika msimu unaofuata.
Sawa sawa.
Lakini maana ya pili ni kibiashara.
Biashara.
Sasa ukiangalia kwa nchi za kwetu za Sub-Saharan ambazo bado hatujawa na biashara ya mpira haijawa kubwa kwa maana ya kuuza kwa mashabiki, na timu zetu bado hazijawa na mbawa kubwa za kuweza kuchomoza kidunia na Afrika kiujumla, bado pre-season inakuwa inafanyika kwa lengo la kwanza, kwa maana ya kuandaa wachezaji kwa ajili ya msimu mpya.
La kwanza.
Ingekuwa kwa mfano kwa wenzetu nchi za Europe, kwa sababu maana yake ni nini? Timu zinavyoamua kwenda nje kwa hapa nyumbani, maana yake wanakwenda sehemu ambako kuna miundombinu bora zaidi ya ambayo itawafanya pia kuna mazingira ya utulivu zaidi ambayo itawafanya wachezaji kufanya nini? Kuwa na utulivu katika maandalizi, kwa sababu kipindi cha pre-season ndio kipindi ambacho timu zinatengeneza programu ya mwaka mzima. Yaani ubora wa mchezaji wa mwaka mzima unaanzia hapa. Kwa hiyo ukimesa hapo katika pre-season, maana yake unajiweka katika mazingira magumu ya kuperform kwenye msimu unaofuata.
Na umetaja mataifa yaliyoendelea. Kwa wenzetu pre-season haiwezi kuwa miezi miwili au mwezi mmoja. Wenzetu pre-season wanaenda hata miezi mitatu.
Pre-season yao, unajua ndio maana nikasema kwanza kwa sababu za kibiashara.
Ndio.
Wao katika nchi zao sio kwamba hakuna facilities bora. Kuna facilities lakini wanakwenda kuiuza klabu kwinginepo. Na ndio maana unaposikia wanakwenda labda wanakwenda Marekani, labda timu za England zinakwenda Marekani, zinaenda Asia, maana yake wanakwenda kutanua fan base yao na kufanya biashara ya kimpira.
Sawa sawa. Marekani.
Ingawa kwao kuna facilities za kutosha. Lakini sasa kwetu sisi bado lazima tukubali kwamba wenzetu wametupiga hatua kubwa.
Sawa sawa. Kabisa.
Kwa pre-season kwanza, lengo la kwanza ni kuandaa wachezaji kwa msimu unaofuata. Kwa muda ambao kwa nature ya mazingira yetu na kwa nature ya ligi yetu, muda ambao timu zinapata kwa pre-season, mimi naamini unatosha. Unatosha kwa sababu kwanza hakuna yani mashindano mengi ambayo yanaweza akamfanya mchezaji akacheza mechi ya 50 hadi 60 kwa msimu, tofauti na wenzetu.
Ambayo timu zinashiriki.
Kwa hiyo kwa muda ambao let's say labda mwezi mmoja au wiki mwezi mmoja na nusu, unaweza ukatosha kumtengeneza mchezaji kufikia kile ambacho pengine benchi la ufundi linaona kwamba anaweza akatoa kitu ambacho alichonacho kwa ajili ya kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo dhana hii ya pre-season ieleweke vizuri kwamba ni kwa ajili ya kumwandaa mchezaji kuelekea msimu mpya. Why teams zinasafiri zinatoka kwenda nje ni kwa ajili ya kupata mazingira bora kabisa, miundombinu ambayo inawezekana pia hapa nyumbani ipo, lakini kingine ni kwamba kupata utulivu ambao utawafanya wachezaji saikolojia waweze kuwa sawa na kushiriki kikamilifu, kwa sababu mpira unachezwa na mwili, lakini pia mpira unachezwa na akili.
Sawa sawa, ni Charles Abel nadhani imejitosheleza hivyo anavyozungumza maana ya pre-season, akijaribu kulinganisha hapa nyumbani na mataifa ambayo yameendelea. Sasa kwa leo tutazigusia timu ambazo kusema kweli zimekuwa ndio vinara kwenye ligi kuu ya NBC. Tutawatazama Young Africans ambao wao kwa takriban miaka mitatu mfululizo wamekuwa wakiweka kambi yao pale Avic Town, Kigamboni, Dar es Salaam. Tutatazama faida zake, lakini pia chenye faida mara zote huwa hakikosi hasara. Tutazama pia nao wanaathirika vipi wanapokuwa wanakosa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tutatazama pia Simba ambao wapo katika jiji la Ismailia pale nchini Misri, na baadaye pia tutawaangazia Azam FC ambao kusema kweli wao wapo wameenda kuweka kambi yao kule nchini Morocco. Kama muda utatosha zaidi tutaangazia na timu nyingine ambazo zimesalia kuweka kambi yao hapa hapa nyumbani, wakiwemo Wagosi wa Kaya, bila kuwasahau KMC kwa maana ya Kino Boys watoza ushuru manispaa ya Kinondoni. Maana yetu ni nini? Maana yetu ni kwamba tunaangalia zile timu tano za juu kama muda utatosha, na usipotosha tutatazama timu tatu za juu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri karibia misimu mitano sita hapo nyuma na imekuwa ikijirudia rudia, Simba, Yanga na Azam kwenye kipindi hiki cha pre-season. Naanza na bwana mdogo hapa Leonard Musikula ama Leo Musikula kama ambavyo anafahamika kule kwenye Instagram. Yanga kwa takriban miaka mitatu kambi yao imekuwa pale Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam. Nataka nifahamu wewe umekuwa sasa ni mtunduizi miongoni mwa watu ambao huwa mnachambua na kudadavua mambo kwa kina. Yanga kuweka kambi yao pale Avic Town, kuna faida yoyote ambayo wanaipata kuendelea kusalia hapa nchini?
Yes, kama unaweza kufanya hivyo na ukachukua mara tatu mfululizo, kuna maana kuna faida. Jambo la kuwapongeza kwamba ni kuhakikisha kwamba mfululizo ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi kuu taji.
Kuchukua matatu nini mfululizo? Kuchukua nini yani? Kuchukua taji.
Ndio, yes.
Anaweza akachukua kijiko badala ya kikombe.
Ya, kwanza nawapongeza kuhakikisha kwamba kambi ya Avic Town ina vitendea kazi vya pre-season.
Ndio.
Chazi amezungumza vyema kwamba kuna wengine wanatoka Tanzania kwenda maeneo mengine kutafuta maeneo ambayo yana facility nzuri ya kusupport pre-season. Kwa hivyo imeonekana kwamba Avic Town kule tayari wameshajipambanua kuweka vifaa ambavyo vitakuwa ni imara na vitakuwa vina support nyakati hizi za pre-season. Kwa jambo hilo la kuwapongeza. Lakini pia katika nyakati nyingine pia ni kama pia uongozi wameangalia kwa maana ya muda ambao unapatikana hapa. Pengine inaonekana kusafiri inaweza kupunguza muda wa pre-season, kitu ambacho kwenye nyakati kama hizi unapaswa kutumia muda wako vizuri sana. Lazima ugawanishe nyakati za pre-season. Kuna muda ambao inabidi uandae timu kimwili, uje uandae timu tactical na technique. Kwa hivyo ukikosea muda wa kuiandaa timu kimwili, manake baadaye utakumbana na swala la injuries wakati ligi inaendelea. Kwa hivyo timu inaangalia muda rafiki ambao wanaweza kufanya. Kwa hivyo wameona ni opt nzuri ya wao kubaki Avic Town. Kwa hivyo katika eneo la kifaida imekupa picha yake, kwa maana kwamba tangu waanze kukaa pale hawajawahi pengine kufanya vibaya. Jambo jingine kubwa, hadi kuna timu nyingine ya Singida Black Stars ambayo tumesikia yanaweka kambi pale Avic Town, si ndivyo? Kwa hiyo inakupa picha kwamba kumbe Avic Town ni eneo ambalo lina support vizuri hizi nyakati za pre-season. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema wameendelea kuongeza vitu ambavyo vitakuwa ni rahisi kuvipata na ambavyo vitaweza kutengeneza mazingira rafiki kwa makocha, benchi la ufundi kwa pamoja na wachezaji kunufaika na eneo la Avic Town. Kwa hivyo kwangu mimi naona ni faida yao imekuwa ni nzuri sana ukilinganisha na pengine na hasara. Yeah.
Huyu ni Leonard Musikula, Michael Fideli Kashinde. Tunawatazama Young Africans ambao wao kwa takriban miaka mitatu wameamua kusalia Dar es Salaam, wakikita kambi yao na mizizi yao pale Avic Town Kigamboni. Leonard anasema kwamba imewasaidia sababu ya Young Africans kuchukua ubingwa misimu mitatu, huenda hii ya kusalia hapa nyumbani Dar es Salaam ikawa ni chachu ya wao kuchukua huo ubingwa. Kabla ya kwenda kwenye swali lingine la msingi, nataka nifahamu kidogo kutoka kwako, labda kama utakuwa na mawazo tofauti, lakini pia nataka nifahamu athari zake. Kwa nini mataifa mengi huwa yanachagua kutoka nje ya taifa lao husika kwenda kuweka pre-season?
Kwanza alichokizungumza Leonard kiko sahihi. Yanga wakiwa kwenye Avic Town wamefanikiwa kwa mantiki ya kwamba kwenye misimu yao mitatu wamefanikiwa kuwa mabingwa wa kombe la kwanza ambalo wanalishindania kila msimu ambalo ni kombe la ligi kuu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kufanikiwa huko unasema wamefanikiwa kwa sababu kambi yao imelipa. Lakini kwangu mimi nasema kuwa na pre-season ni swala moja, lakini ni matokeo ya kuwa na vitu vingine nyuma ambavyo vimekwenda kwa usahihi, kwa sababu unaweza kuamua leo unaenda pre-season China ama Marekani ama kokote kule.
Ama Uchina. Mimi napenda kuita Uchina.
Sasa kwa hiyo kokote Uchina, kokote ambako utaamua kwenda, kama kuna baadhi ya mambo hujayaweka sawa, inaweza isiwe na tija.
Sema Uchina kwanza. Ndio. Ndio.
Mathalan, mfano kama mtu mtaalamu wa viungo hauna mtaalamu wa viungo ambaye ni mzuri kwa maana ya kuandaa wachezaji kupata stamina ile ambayo wanahitaji kwa ajili ya msimu mzima, kwa sababu nasema ligi kuu ni marathon, yani ni mbio ndefu kweli kweli. Kwa hiyo kama wachezaji wako hawatokuwa fit kuhimili hizo mechi 30 kwa msimu, maana yake wanaweza wakashindwa kufanya vizuri katikati ya msimu.
Kwa maana ya endurance yao, kiwango chao cha kuvumilia mateso.
Yes, kabisa. Inawezekana sio mateso ikawa burudani, lakini
Kiwango cha kuvumilia. Maana yake unavyosema mateso, kuna muda mwili huwa unachoka. Na tunatofautiana kwenye kuvumilia.
yeah, kabisa.
Mwingine anaweza akawa amechoka sana, akaomba mpaka substitution kwa maana anataka kutoka.
Yeah.
Lakini mwingine anaweza akachoka na akawa na uwezo wa kuvumilia yale ule uchovu.
Yeah, ndio maana nasema kwamba hapa ndo sehemu ambapo inakupa garantia kwamba utacheza msimu mzima ukiwa kimsingi sio garanti, lakini kuna possibility ya kucheza msimu mzima kwa kiwango kizuri kama wachezaji wako watakuwa fiti. Lakini kumbuka jambo muhimu, timu ambazo zinaamua kwenda sehemu nyingine ni kutafuta utulivu. Ujue nasema utulivu unapatikana, utulivu wa kifikra kwa wachezaji na kufocus kunapatikana sehemu ambayo unaweza kuwa na utulivu wa kimazingira, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mentality ni jambo kubwa kwenye mpira wa miguu. Mpira wa miguu unaweza kuanzia akilini afu kaja kutekelezwa miguuni. Kwa kama akilini watu hawajawekwa sawa, bado inaweza kuwa changamoto.
Basi sawa. Sawa sawa. Charles Abel, tukiwa bado mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya tunawamulika mabingwa wa kihistoria na bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga, wamefanya usajili na usajili bado unaendelea kama ambavyo wenyewe wanasema.
Naam.
Bado Yanga hawajamaliza kufanya usajili wao. Usajili ambao wameufanya kwa sasa unauona ni usajili wa namna gani? Clatous Chota Chama amejiunga na Yanga. Tumemwona mtu kama Prince Dube Mpumelelo yuko na Yanga. Duke Abuya kutokea Singida Black Stars, zamani Ihefu, yuko na Yanga.
Comment.
Khomein Abubakar Khomein, mlinda mlango, yupo na Yanga. Na nani tena mwingine?
Boka Shadrack namba 3, beki namba 3.
Boka Shadraka ambaye amechukua nafasi ya Lomalisa Mutambala amejiunga na Yanga.
Azizi Andabwile.
Tuzungumze usajili. Azizi Andabwile, kiungo Tanzania
Washoka, kiungo wa mpira.
Hivyo mwingine wanamtambulisha lini?
washoka, fundi
Nani huyo?
nani tena
Kashajitambulisha tayari.
yule anavaa jezi namba 11? Alishajitambulisha. Nyinyi mna balaa nyie. Karibu Charles Abel, aina ya sajili ambazo Yanga wamezifanya kwa msimu huu kuelekea kwenye ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu, bila kusahau mashindano ya CRDB ambayo ni kombe la shirikisho hapa nyumbani.
Kwanza nipongeze uongozi wa Yanga kwa sababu kitu cha kwanza na cha msingi walichokifanya ni kuhakikisha wachezaji wao nyota wamebakia kwenye timu, wachezaji ambao walikuwa ni tegemeo kwenye timu msimu uliopita na kabla ya hapo wamebaki.
Kabisa kabisa.
Unamaanisha watu kama akina Dickson Job, Kibwana Shomari, Abu Twalib Msheli, akina Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra, Khalid Aucho. Maana yake kwamba ile base ya timu yao ipo.
Ipo
Regardless wamefanya usajili mpya au hawajafanya, lakini tayari timu ambayo walikuwa nayo na ilifikia mafanikio wamefanikiwa kuibakiza.
timu ya mataji iliyowapa mataji msimu uliomalizika ipo ile ile
Yes. Sasa ukija kwa wachezaji wapya, ni wachezaji ambao usajili wao unakwenda kuongeza thamani zaidi ya kile ambacho kilikuwepo.
kabisa.
Kwa maana kuna hatua ambayo Yanga wanaamini kwamba walikuwa hawajapiga au wanahitaji kupiga, lakini walikosa watu wa aina fulani kwa ajili ya kuongeza mchango wao kwa hao waliokuwepo.
Kabisa.
Kwa sababu unajua katika football sasa hivi imebadilika. Yaani usajili mchezaji ili akamtoe mchezaji fulani kwenye namba.
Ndio.
Yaani unasajili mchezaji ili akaongeze nguvu kwa yule aliyekuwepo, ambayo hiyo nguvu inawezekana akaiongeza ama yeye kwa kupata nafasi ama kwa kuingia kutokea kwenye benchi.
Kabisa, kabisa.
Sababu timu lazima iwe na kikosi kipana. Kwa hiyo
Kama alichokifanya Azam kumwongezea mkataba Pascal Gaudence Msindo ambaye alikwenda kuondoa ile namba ya Sheikh Sidibe, mchezaji wa kimataifa, lakini Msindo alikuwa anazima mpaka Sidibe akajiuliza kwamba huyu bwana waganga wake ni wale wale au kabadilisha waganga.
Msindo, yeah. Yes. Yaani maana yake ni kwamba yes, maana yake mfano huo ni kwamba uwepo wa Sidibe ulimuinspire Msindo kuongeza ubora, na baada ya Msindo kupata ubora huo, maana yake sasa hivi Sidibe anahamasika kutafuta ubora ili amachi ile daraja la Msindo au zaidi ya pale.
Natania tu. Bora kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa Yanga wamefanikiwa kupata hivyo. Kumuongeza mtu kama Clatous Chama, maana yake unaongeza machaguo ya mwalimu katika eneo la upishi wa mabao. Yanga ilikuwa inatengeneza nafasi, lakini ukiangalia aina nafasi ambazo walikuwa wanatengeneza wakati mwingine nyingi hazikuwa ni nafasi ambazo striker anatazamana na bao na goli.
Sawa sawa.
Sasa Chama ni mtu ambaye ana sifa hiyo kutengeneza hizo nafasi ambazo mchezaji anaweza akawa katika mazingira mazuri ya kutazama lango. Lakini pamoja na hiyo ni kwamba inamuongezea mwalimu machaguo iwapo kunatokea changamoto ya majeraha na kadhalika. Mwalimu anakuwa na uhakika wa kikosi kipana. Lakini ukiangalia ongezeko la Shadrack Boka, maana yake ni kuongeza nguvu upande wa kushoto kwa sababu kuna mtu ameondoka, anaongeza Duke Abuya, ni mchezaji ambaye ana offer energy ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni usajili ambao
Kabisa kabisa. Anamwongeza striker mtu kama Prince Jabaleke ama Prince Dube.
Jean Baleke na Prince Dube, na hii ni kwa sababu Yanga imejifunza kutokana na udhaifu wao wa msimu uliopita.
Msimu uliopita hakuwa na striker sahihi.
Eneo la mshambuliaji wa kati ni eneo ambalo lilikuwa lina udhaifu wa kutumia nafasi.
Kwa Mzize peke yake.
Kwa hiyo anawaleta watu wawili ambao mmoja ni mtu ambaye anaweza kusimama ni mtu ambaye ni goal poacher, anaweza kufunga zaidi akiwa katika karibu na lango, lakini mwingine ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza akaondoa akalazimisha mabeki waondoke katika sehemu yao na kwenda pembeni.
Bana, huyu ni mwandamizi Charles Abel. Ukimpa nafasi ya kusema huenda akasema mpaka wewe ukatamani aseme na tena. Tunakwenda mapumziko, endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya. Mimi ni Hassan Ahmed, naweza ukaniita mtangazaji kinara. Nimejaa tele mithili ya pishi ya mchele. Siko peke yangu, niko na wachambuzi wa zamu hii leo, nimeambatana nao. Hawa ni wachambuzi ambao nimeambatana nao. Nipo na Leonard Musikula, Charles Abel na huyu wa katikati anajulikana kama Michael Fideli Kashindie, ama Michael Fideli Kashindie, ndio jina ambalo huwa anatamba nalo mahali kokote pale ambapo anakwenda. Charles Abel alikuwa anauzungumza usajili wa Yanga ambao yeye ameuzungumza kwa kuwamwagia sifa wananchi, na mimi naomba niwape heko Shumbe na Kongole kwa sajili ambazo mmezifanya, kwa sababu inakwenda kuleta ushindani kwenye upatikanaji wa namba, lakini mmechukua wachezaji ambao kusema kweli ni wachezaji wa kutumainiwa sana, na huenda wananchi wakawa na furaha mpwite mpwite msimu huu. Tukiwa hapo hapo bado, Yanga maandalizi yao ambao huwa wanayafanya nje ya uwanja, Michael Fideli.
Nje ya uwanja kwa maana ya dakika 90 zile. Yes, nje ya uwanja manake unaona ni namna gani wamekuwa wakiorganize matukio yao. Wamekuwa na siku kama Pacome Day, wamekuwa na siku kama Max Day, siku nyingi ambazo zimefanyika ambazo kimsingi mwanzo zilivyokuwa zinaanza usingeona kama zinatija kiasi hicho, lakini sasa hivi unaona ni kwamba zinaenda kuongeza hali ya kupambana kwa wachezaji ndani ya uwanja na zimekuwa zikizaa matunda. Lakini pia ukiacha kwenye dakika 90, namna ambavyo wanajiandaa hivyo, wamekuwa wakifanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa maana ya kimauzo, kwa maana ya kibiashara. Utaona kama kuna wakati waliingia hadi na wabia kwamba tukio hili hapa kutakuwa na wadhamini, ili tukio linadhaminiwa na wadhamini 1 2 3 ambao kimsingi wanakuja kuongeza msuli wa kifedha kwenye timu ambayo inawania ubingwa, na siku zote
Sawa sawa. Kwa mfano tuliona msimu uliopita wachezaji bora walikuwa wanapewa fungu lile kutokea kwa NIC kama utakuwa unakumbuka.
Ya kabisa.
Lakini Leonard Musikula, nitarudi kwako Michael Fideli. Tunaona Yanga nje ya uwanja kuna matukio ambayo ukiyafuatilia vizuri utawaona kuna mahali timu nyingine wamewaacha. Kwa mfano leo nazungumza utambulisho wa Clatous Chota Chama. Watu wengi sana walikuja wakajudge na kuuliza Chama anatambulishwa akiwa amevaa koti na ile picha ya kuwa na sign akiwa kwao Zambia. Lakini baadaye tukaja tukaona Chama yuko na timu akiwa Dar es Salaam na bendera, kakaa kwenye kiti kile, alafu tunaenda kwenye mitandao yao ya kijamii, imeonekana video ambayo Chama akiwa kwenye kile kiti kama cha kifalme na ile bendera ya Yanga inatajwa kwamba ndio video ambayo imetazamwa zaidi YouTube na ndio video ambayo kwenye video ambazo Young Africans wanaziposti wao kama club imewaingizia fedha nyingi sana nje ya uwanja. Mwenendo wa matukio ambayo Young Africans wanayafanya huenda yakawa darasa kwa timu nyingine.
Ni darasa na mwalimu wao hapana shaka ni kiongozi wa idara ya mawasiliano kwa maana ya Ali Kamwe na wenzake ambao wako pale wameweza kuwa na ufanisi mkubwa katika eneo la branding, kitu ambacho ni muhimu sana katika mpira wa kisasa.
Ndio
Ukiachiana na kuwafunga watu mabao matano, mabao manne, ngapi uwanjani, kuna eneo pia la kuweza kubrand
kubrand ambao sisi Waswahili tunaita urajamu. Urajamu. Sasa yule anayefanya ile branding, kile kitendo unaitwa urajamishaji, ndio inaitwa branding, sio blunt, ni brand.
urajamu, yes. Urajamishaji, asante sana. Ndio, asante sana.
Ujambo lakini Charles Abel, mbona umefurahi sana?
Ndio, asante. Sijambo, huko vizuri.
Sijapenda cheko lako.
Hamna, unajua nini?
Kiswahili.
Yaani kiukweli leo umenifundisha kitu.
Ah, ulikuwa hujui kwamba
Ndio.
Alikuwa sijui.
branding ni urajamu eh?
Nilikuwa sijui kiukweli.
Ah, okay. Basi utaendelea kuokota okota hapo ukiwa ndio.
Na kama sio mimi kusema hivyo watu wasingejua.
Ah, singejua.
Asingejua. Umeona bwana?
Ndio.
Kwa hivyo lazima uwe na uwezo kufanyaje?
Kufanya urajamu ama urajamishaji.
Ndio, katika asante sana.
Ndio.
Kwenye ile huduma ambayo upo nayo ama katika ile bidhaa ambayo upo nayo. Kila mtu anamfahamu Chama, amecheza Simba katika mafanikio makubwa.
Ndio. Kabisa.
Unapomleta Yanga unamletaje?
Ndio.
Unamtambulishaje? Watu lazima waonyeshe super share. Unaona bwana?
Ndio.
Watu lazima wapige picha, watembee na mabango. Kwa hivyo ni namna ambavyo unamtengenezea mtihani mkubwa mchezaji, unamuongezea uzito, ajue kwamba hapa nilipofika shughuli ipo ya kufanya. Kwa hivyo kwa eneo lile lazima uangalie pia hata kwenye baadhi ya matukio mbalimbali.
Ndio.
Takukumbusha tunapozungumzia nje ya uwanja, sikumbuki ni lini ambao Yanga wametoa misaada afu wakapoteza mechi. Yaani kabla mchezo na kutoa misaada kwenye watoto yatima.
Na hiyo inajulikana, timu nyingi sasa zinafanya, hata Azam FC wamekuwa wakifanya mara nyingi.
Yaani inafanya hivyo. Sasa ndio. Kwa hivyo yes, na ni kwa nini? Kwa sababu kuna watu walianza. Watu wakishaanza ina maana wengine pia wanachukua mfano mzuri. Kwa hivyo unapozungumzia nje ya uwanja imeonekana kuwa na ufanisi katika maeneo tofauti tofauti, kitu ambacho hadi hivi sasa tunapozungumza ni kwa maana katika maisha ya baadaye imekuwa pia ni faida kwa wengine.
E bana, wanasema uionapo mbali zinduna haiko mbali, kwa maana ya tumeitazama Yanga, tunahitaji kusogea kiasi kuwatazama Simba. Lakini kabla ya kuingia kwa Simba, Charles, walau kwa nusu dakika, niliona kama una shauku kubwa ya kutaka kusema neno kwenye nje ya uwanja kwenye kikosi cha Young Africans. Wamefanikiwa kiasi gani?
Wamefanikiwa kutengeneza bondi kati ya mashabiki na timu. Hiyo ukaribu unawafanya wachezaji wawe na deni la kujitoa kwa ajili ya timu.
Sawa sawa.
Sababu mchezaji anacheza anamfikiria zaidi shabiki kwamba nisitaki kumwangusha yule ambaye ananisupport. Na shabiki naye anakwenda uwanjani anafanya matukio ambayo yanamfanya yule ambaye anamsupport mchezaji ajione kwamba ana deni. Kwa hiyo kila mmoja anamtengenezea deni mwenzie na wana huo utulivu na furaha inawafanya timu hiyo katika stability.
Kwa tuwapongeze idara ya habari kwenye hiki ambacho wanakifanya. Na yuko mwandamizi mwenzio pale.
Nadhani swala la ubunifu kwa Ally Kamwe ni kitu ambacho pengine mimi nasema ni kipaji chake.
Ni kipaji chake.
Yaani apart from kuingia darasani, Ali ni mtu ambaye yuko very creative katika kutengeneza vitu.
Basi tunampa maua yake kutokea kipindi hiki cha dakika 90. Ali Shaban Kamwe, pokea maua yako hayo kwa kile ambacho anakifanya, na Mungu aendelee kukupa nguvu, uendelee kufanya mengi mazuri matamu ambayo wanayanga wanayatarajia na wanayasubiri kutoka kwako. Tuwatazame sasa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na taarifa zinasema kwa takriban misimu mitatu mfululizo, wakati Yanga misimu mitatu mtawalia wakiwa nyumbani Dar es Salaam pale Avic Town, Simba kwa takriban misimu mitatu mtawalia nao wamekuwa wakiweka kambi nje ya mipaka ya Tanzania. Utakumbuka msimu wa mwaka jana tu walikuwa Uturuki, eh? Mwaka jana walikuwa Uturuki Na wakati narejea tukawa tunasema hii ndio Simba ya Uturuki.
Ya Uturuki.
Wakati ule nakumbuka kocha alikuwa Robert Oliveira maarufu kama Robertinho.
Simba ya
Baadaye alichelewa kidogo kujiunga na kambi kwa sababu ya kwenda kuongeza kidogo mambo ya elimu kule kwao Brazil. Charles, Simba wameweka kambi kule Ismailia na usajili wao bado na wao unaendelea, lakini kwa majina ambayo tumeyasikia na wachezaji ambao tumewaona kina Yusuf Kagoma na baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na kikosi cha Simba. Kwanza kuweka kambi kwao katika jiji la Ismailia pale Misri kuna tija kiasi gani kwao na wamejifunza nini ukilinganisha msimu huu na msimu uliopita?
Kuhusu kambi nadhani nitarudi pale pale. Kile ambacho Simba wamekifuata kule ni mazingira tulivu na kutoingia katika pressure ya mashabiki.
Sawa sawa.
Kwa sababu unajua unapofanya maeneo kama hapa nyumbani watu wanaiona timu pengine isingetengeneza utulivu kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Lakini wakati mwingine pia inaweza ikasaidia Simba pia kujitangaza katika nchi ya Misri. Kuna leo na kesho, huwezi jua.
Kabisa.
Yeah. Lakini ukija sasa kwamba walikwenda kempu mwaka uliopita, walikuwa Uturuki, na pia kabla hapo waliweka kambi hapo hapo Ismailia. Hawakutoa ubingwa. Ndio tunapokuja kwenye pointi ya Michael Kashinde kwamba hapo wanatengeneza programu ya msimu mzima.
Sawa sawa.
Lakini haimaanishi kwamba programu hii unapoitengeneza basi ndio umemaliza. Kwa sababu msimu unakwenda unabadilika, kuna mazingira, mabadiliko ya mazingira na vitu vingine hivyo. Kuna wachezaji wanaweza wakapungua uzito wakaongezeka uzito. Yaani kuna vitu vingi sana, stability ya kichwani ya wachezaji. Kwa hiyo ni kwa namna gani una seti msimu wako na unavokati unavyokuwa unaendelea, nani anafanya nini katika wakati gani. Hiyo pia inaweza ikafanya kempu kama hizo pre-season kuzaa matunda au kutozaa matunda. Sasa ukiangalia kwa mfano msimu uliopita umezungumza kwamba Simba walianza kambi wakiwa na mwalimu mkuu alikuwa yupo kwenye mafunzo.
Ndio.
Maana yake tayari kuna stage wamesha mess up.
Sawa sawa.
Mwalimu anakuja tayari amekosa kama siku 5 au 6 za program. Lakini kama una kumbukumbu, Simba wanakwenda kempu wana kipa mwingine. Wanaanza ligi wana kipa mwingine.
Kwa maana ya Aishi Manula, si ndio?
Yaani Aisha alikuwa ameumia kama sikosea. Alikuwa ameumia.
Ameumia, alikuwa ni
Ameumia.
Wanakwenda kule wanamchukua golikipa kutoka Brazil ambaye anaumia.
Brazil.
Wanakuja wanalazimika kumwacha kabla hata hajaanza kucheza kwenye ligi. Wanasajili kipa mwingine.
Bana Charles umenikumbusha mbali leo. Yaani nilikuwa nishasahau kama Simba walishawahi kuwa na goalkeeper kutoka
Umeona? Kwa hiyo unajaribu kuona bado kulikuwa na changamoto za baadhi ya wachezaji kuchelewa kujiunga na kempu.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo ina maana ile maandalizi ya pamoja kama timu hayakuwepo. Yalikuwa kama tunasema ya kuungaunga.
Au zima moto.
Automatically katika hali ya kawaida unapokwenda kwenye ligi bila kupata kitu ambacho kimekamilika inakuwa ni changamoto kidogo kwa upande wako, na ndio maana unaweza kuona jinsi gani Simba waliumba.
Sawa sawa.
Sasa wanakwenda kuanza msimu kidogo kuna utofauti. Asilimia kubwa wachezaji ipo, mwalimu na wasaidizi wake wote wapo, na pengine ndani ya kipindi cha miaka mitatu inaonekana hata kwenye swala la mashabiki na utawala na uongozi, Simba kama wanaanza kuwa kitu kimoja, kwa sababu walimba lugha moja kwamba tunataka tufanye mabadiliko ya kikosi, tunakwenda kuanza upya, na kile ambacho kilitakiwa na mashabiki ndio uongozi umefanya nini, umekifanya.
Wapo. Wamefanya kile kile Simba. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa kinachosubiriwa sasa ni nini kitazalishwa ambacho sasa uwezo ukakiwekea guarantee, kwa sababu kuna timu zingine zinajiandaa na msimu unapokuwa unaendelea kuna mambo mengi yakatokea ambayo uwezo wa kuyashinda au kutoyashinda ndio utaamua timu inamaliza vipi kwenye msimu.
Leonard, Simba nje ya uwanja wana Ahmed Ali kwenye matukio kadha wa kadha ambao wamekuwa wakiyafanya, utaiona wiki ya hamasa na vitu vingine vingi ambavyo Simba huwa wanavifanya. Mara ya mwisho juzi tu nilimshuhudia meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali ambaye alikuwa Mzinga pale. Mzinga hii ni Mbagala, Dar es Salaam kuelekea Kongowe. Na hii pia tutaendelea kujisifia Azam TV kwa sababu hao wote ni uzao wa hapa. Licha ya kwamba walikuwa kwenye maeneo yao, lakini walipitia hapa na hata wanavyokwenda kwenye ajira zao walitokea hapa. Sio ukashangaa kesho na kesho kutwa Charles Abel akatokea hapa kwenda kwenye taasisi nyingine kubwa kabisa. Maana nasema hivyo, Thabit Zakaria katoka hapa ndani. Hashim Salim Ibwe katoka hapa ndani. Simba nje ya uwanja wamefanikiwa kiasi gani?
Yeah, kwanza point ya kwanza ni fan engagement, namna ambavyo wameweza kuwakutanisha mashabiki na timu yao, lakini Simba Sports Club ukitazama kwenye eneo la mashabiki inaonekana tu sio kwamba ni Tanzania peke yake, lakini wameweza kuwateka watu ambao wapo kwenye simu janja.
Mashabiki wa
Ukitazama katika Peji rasmi ile ya CAF TV pale, mechi ya Simba dhidi Al Ahly kwa Mkapa akifunga Miquissone ndio mechi ambayo imetazamwa na watu wengi, goli lake lile, kwa maana ile clip ya CAF TV, zaidi ya watu ya Miquissone anafunga bao.
Kipindi hicho Miquissone bado mtoto.
Kwa hiyo utazama kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2023 24 katika hii misimu hii ya hivi karibuni, CAF amekuwa akitupia highlights, mechi highlights pale. Na mechi ambayo inaongozwa kutazamwa na watu wengi zaidi ni mechi za Simba ambazo ni mechi dhidi ya Al Ahly na ni mechi dhidi ya AS Vita ambao Simba walishinda hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Kwa hivyo inakupa picha, yeah,
Na kukumbusha pia tena, Simba ndio timu ambayo ilichaguliwa kuwa na mashabiki bora kwenye michuano ya AFL.
bora kwenye michuano ile ya African Football League. Kwa hivyo inakupa picha nje ya uwanja ni kazi kubwa ambayo wameifanya, na hiyo ndio ambayo imeenda kuwa motivate waandaaji wa African Football League kuleta mechi ya kwanza Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Al Ahly.
Ahmed Ali naye.
Ni kwa nini? Kwa sababu umeona Simba Sport Club ina watu wengi, na hata pia mashahidi wanapoposti picha za Simba kwenye peji zile za CAF unaweza kuona mwitikio mkubwa, comments, likes zinakuwa ni kubwa. Hiyo maana yake nini? Ina maana wameweza kukutanisha watu wengi sana ambao wanashabikia Simba.
Sasa kama tulimsifia Ali Kamwe, na inabidi pia tumwagie sifa za kutosha Ahmed Ali ambaye kusema kweli naye anaifanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu. Kuna wakati unapitia kipindi kigumu sana, unaweza ukasema timu kama kaachiwa Ahmed Ali sasa hivi, lakini ndio mambo na ndio kazi ambayo umeichagua, semaji la CAF.
Ndugu yetu.
Nadhani kashindia, hakuna haja ya kuendelea kusalia hapo ambapo tumegusia. Tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari, na kwa leo tumechagua kuvitazama vikosi ambavyo kusema kweli huwa vina tabia ya kuweka kambi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivi tunavyozungumza ni kwamba Azam wako safarini kuelekea kule nchini Morocco ambapo watakwenda kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, Ligi ya Mabingwa Afrika, kombe la shirikisho hapa nyumbani kwa maana ya CRDB, pamoja na michuano mingine ambayo watakwenda kushiriki kwa maana ya NBC Premier League, bila kusahau na michuano ile ya kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Azam walianzia kambi Dar es Salaam wiki moja, wakaenda Zanzibar wiki moja na wakapata mechi ya kirafiki dhidi ya Zimamoto. Tukaishuhudia mechi nzuri kweli kweli, na jana Azam wameanza safari ya kuelekea kule nchini Morocco. Ni maandalizi ya namna gani ambayo wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara?
Ni maandalizi naweza kusema ni mwendelezo wa pale ambapo waliishia msimu uliopita. Msimu uliopita walikuwa Tunisia. Awamu hii wanaelekea Casablanca, Morocco. Ni sehemu ambao wanaamini kwamba watapata huo utulivu ambao utawajenga kisaikolojia wachezaji wao ili ushindane kwenye level za kuwania ubingwa, lazima wachezaji wako kisaikolojia wawe wamejengwa kwa kiwango kikubwa.
Sawa sawa.
Yaani waone kwamba kushinda, nasema kwamba mchezaji ambaye amejengwa kisaikolojia afu ana kipaji, ana talanta, ana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri zaidi, lakini anawezekana ukawa ni mchezaji mzuri, lakini kama kisaikolojia haujajengwa, viwanjani utavurunda.
Kama bwana mdogo ule wa Hispania ana talanta alafu saikolojia yake iko sawa sawa.
Lamine Yamal. Yeah, kwa hiyo unaweza kuona kwa namna hiyo, lakini pia ukiwaangalia Azam ni timu ambayo imekuwa na maingizo tofauti tofauti. Umezungumzia mchezo wa kirafiki ambao walicheza kwenye wiki yao ya pili.
Na hii pia nitaka nimuulize Charles Abel, pengine mchezo ule wa kirafiki ulikuwa unaakisi kitu gani baada ya wiki mbili za kukaa kwenye pre-season na maandalizi ya kawaida na kwenda kupata mechi ya kirafiki dhidi ya Zimamoto? Na wale Zimamoto ilikuwa kama Zimamoto kweli, maana walichukua chuma nne na zilikuwa nne kwa mtungi pale kwenye viwanja vya nje vile vya New Amaan Complex. Mechi ya kirafiki kwenye nyakati hizi na ile ambayo waliipata Azam, alafu Michael atakuja kumalizia
Kwa ufupi tu ni kwamba mwalimu anavyotaka mechi za kirafiki kipindi kama hichi, matokeo sio kitu kikubwa kwake, zaidi anakuwa anaangalia ni kwa namna gani wachezaji wameanza kufanyia kazi kile ambacho amewaingizia.
kabisa.
Yeah.
Ulipenda ile mechi ya kirafiki? Ilikuwa ni ya wakati sahihi?
Ilikuwa ni wakati sahihi kwa sababu tayari Azam walikuwa wameshaanza program za mazoezi. Kwa hiyo na ukiangalia kulikuwa na maingizo ambayo Azam mwalimu pengine anataka kuyaona yana mapungufu gani, nani anaweza akacheza na nani ili aanze kufanyia kazi kwenye pre-season ambayo wanaenda kuianza.
Sawa sawa, huyo ni Charles Abel. Sasa Michael, kwa kumalizia pale, tumewazungumza Simba ndani na nje ya uwanja, tumewazungumza Yanga, tuwazungumze kidogo na Azam pengine ndani na nje ya uwanja. Sasa tuwazungumze nje ya uwanja kwenye kile ambacho huwa wanakifanya.
Azam kwenye nje ya uwanja si timu ambayo ipo kwenye mzani mmoja pengine na Simba na Yanga kwa mantiki ya hawana fan base kubwa kama Simba na Yanga kiasi cha kwamba watakuwa na matukio mengi kama ambavyo tumeziona timu hizi, lakini yapo matukio ambao wamekuwa wakiyafanya kama kutembea kwenye vituo mbalimbali, kwenda kutoa kwenda kuigusa jamii. Wanasaidia watu ambao kimsingi unasema unapotoa unabarikiwa, na baraka zile zimekuwa zikiwafuata kwenye michezo yao ya ligi kuu, na ndio maana unaona msimu uliopita kwa mara ya kwanza ni Azam ambayo imeanza kushinda mara nyingi kwenye michezo za ugenini.
Kabisa.
Msimu wa majuzi ulikuwa mgumu kwenye viwanja vya ugenini, lakini msimu uliopita
Kikiwemo kiwanja cha Nyankumbu.
wamefanikiwa wakienda kuchukua alama tatu kwenye mechi ya mwisho. Kwa hiyo ni matukio ambayo, lakini pia lipo tukio ambalo limekuwa likifanywa na Tunga Ali. Wanasajili sasa hivi wanachama. Ni timu ambayo unaweza ukaona kama wanacheza, lakini miaka 10 ijayo watakuwa na mashabiki ambao wana watoto wa Azam, wana siku ya mtoto wa Azam ambayo imefanyika hivi karibuni.
Mtoto wa Azam. Siku ya mtoto wa Azam
Kwa hiyo ni matukio
Kusema kweli nao nafikiri tunao nafasi ya kuwamwagia sifa kede kede kwa kile ambacho wanakifanya idara yao ya masoko hasa, lakini bila kusahau idara yao ya habari na mawasiliano inayoongozwa na Thabiti Zakaria Zaka za kazi.
ya habari.
Tunga Ali kusema kweli amekuwa na matukio mengi sana ambayo anayafanya kuitangaza na kuibrand ama kufanya huo urajamishaji. Yule ni miongoni mwa warajamu ambao tumejaliwa kuwa nao kwenye nchi hii. Tunga miongoni mwa matukio makubwa kwenye ile siku ya mtoto wa Azam. Maanake wanatengeneza kizazi kuanzia miaka 5 na kuendelea, kwa maana ya kuja kuwa wale mashabiki lialia kama zamani alivyokuwa Steve Kulialia. Zamani Steve alikuwa anajulikana kama Steve Kulialia.
Kulialia.
Na Azam wanachokifanya hivi sasa wanatengeneza mashabiki wale mashabiki wa kulialia, wa kugaragaza, unaweza kusema hivyo.
ambao wanakuja kulia, ndio.
Kwa hiyo tuwamwagie sifa na wamepiga hatua kubwa sana.
Sana sana.
Hakika.
Hawawezi kuwa kama Simba na Yanga kwa sababu Simba na Yanga ni timu kongwe. Na Azam utakumbuka ni timu ambayo haina ukongwe huo, lakini ni timu kubwa.
Ni timu kubwa. Na uzuri kampeni yao inaendana na nyakati bora ambazo wapo nazo. Yaani mtoto wa Azam anapoona Azam inashinda, anafarijika kuona kwamba anashabikia timu ambayo inafanyaje?
Sawa sawa.
Inashinda. Kwa hivyo nyakati hizo inabidi ziwe sawa.
Charles, Azam naiona ikiwa imepiga hatua kubwa sana. Ukichukua misimu mitatu ya Azam iliyopita na huu msimu ambao umemalizika, utaiona Azam tofauti kabisa. Kila msimu Azam anaongeza alama 10 kwa maana ya point 10. Ukifuatilia vizuri, bingwa wa msimu huu ametangaza ubingwa akiwa na pointi 71. Yani ndo bingwa anatangaza ubingwa, yani timu inatangaza ubingwa akiwa na pointi 71. Azam kama watafanikiwa kuongeza alama 10 msimu ujao kama walivyofanya misimu mitatu iliyopita, maana yake atamaliza ligi akiwa na pointi 79. Tuizungumze kidogo pre-season hapo ya Azam, alafu tuzungumzie harakati za ubingwa kwa Azam. Karibu Charles Abel.
Nilipata fursa ya kwenda Morocco mwaka jana.
Ulipata fursa eh?
Nilienda Morocco. Of course jamaa ametuacha. Yaani kuna kwenye masuala ya miundombinu ya viwanja na vitu kama vingine.
Ndio. Ulifika mji gani pale?
Mimi nilienda miji yote mitatu. Nilienda Kaza, Marrakech na Rabat.
Marrakech, Casablanca na Rabat.
Na Marrakech ndo nilimalizia.
Mji wa maana kabisa.
Michael anakushangaa kweli.
Lazima ashangae. Na hizi dakika zilizobaki tatu,
Sishangai kwa sababu ni kitu ambacho aliwahi kuniambia.
Ndio, Kama unaweza kumfikisha kihisia.
hizi dakika tatu zilizobaki Charles Abel za kwako. Hebu tupe iko kisa cha Marrakech, mji wa mwisho ambao ulimalizia, na ule ni mji wa kitalii. Unaona zile rangi za viti ambazo huwa wanakaa kwenye kipindi cha alasiri na dhuhuri.
Ndio majumba yao wameweka hivyo. Na wenyewe wanasema ni red, yani wana jina lake kabisa ni Red City nadhani kitu kama hicho.
Ni pitch, ndio maana ya Marrakech yenyewe, Marrakech.
Orange.
Yani orange kitu kama, yani wana jina lao ambao wanaita kutokana of course yeah.
Ni pitch. Inakaa kama pitch.
Kwa hiyo ni nchi ambayo kwenye swala la miundombinu ya michezo wamejitahidi sana. Vijiji vya michezo ukiwa unatoka Kaza unaenda Rabat, kuna unapishana vijiji kama 10 vya michezo, vijiji ambavyo ndani kuna kuwa na viwanja vya gofu, uwanja sijui netball, basketball, hadi kukimbia, kuruka viunzi, mabwawa, yani kijiji kimoja cha michezo.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo unaweza kukutana navyo kama 10. Kwa hiyo ni nchi ambayo imeendelea na ina miundombinu mizuri.
Inaendelea.
Kwa hiyo naamini Azam wataenda kupata pre-season nzuri kama na wachezaji watafocus na timu itakuwa stable katika Kuhakikisha wanakifanyia kazi kile ambacho Mwalimu Dabo anawapa, watakuwa na timu bora katika msimu ujao, na bahati nzuri zaidi wanaenda kucheza na timu bora kabisa miongoni mwa timu bora Afrika, Wydad ya kirafiki, mechi ambayo naamini itawapa.
Pre-season nzuri. Wydad. Yeah. Hivi Rulani Mokwena si ndo yuko Wydad eh?
Yeah.
Yes, of course ndio ameenda kuwa kocha pale, na Rulani ni mshindani, ndio sifa yake kubwa.
Ah, mshindani.
Kwa hiyo nadhani watapata pre-match nzuri ya kujiandaa na msimu mpya, lakini ukija kwenye hesabu za ubingwa, unajua mpira wewe wakati unapanga na wenzako nao wanapanga hesabu ambazo unazipiga wewe na wenzako nao wanapiga hesabu pengine kama hizo.
Wanapanga.
Kwa hiyo watu wanaona hizi namba zinambeba Azam, lakini namba hizi hizi pia hata wapinzani wanaweza wakazitumia kuona threat ya Azam, kwa wakajipanga nayo.
Bana, shukran sana Charles Abel, asante pia Michael Fideli Kashinde, asante Leonard Musikula, mpate kwa jina la Leo Musikula kwenye Instagram. Asante pia wewe mtazamaji ambaye tumekaa nawe tangu tunaanza kipindi hiki cha dakika 90 hadi kufikia hapa, hatuna la ziada. Waswahili wanasema hata giza si shari tupu. Hadi wakati mwingine tena.